Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Sina words, baby. Baby, God bless you.
Wewe wanunuliwa kuku nusu, wavumbulwa chipsi bila sosi, wavumbulwa wadinywa usiku mzima kuanzia saa 1 mpaka saa 9. Amka ukatafute kazi, amka ukatafute kazi. Jana Diana Bahati ampewa nini? Ampewa G-Wagon na usiku labda wao wameangalia movie tu. Wewe kuku nusu atakumwaga jasho mpaka ujute. Huyo kuku unamla, lakini kuku pia yuajuta. Jamani, wadada tutafuteni kazi. Kama takuwa wanunuliwa chipsi bila sosi usiku mzima walia na chipsi bila sosi, mwenzako anunuliwa gari la milioni 46 na jana usiku ashinda kuangalia movie tu. Wewe utapasuliwa wewe. Amka ukatafute kazi, mshenzi mmoja.
We guys, mumeona hiyo? Usiseme hujaona. Umeona hiyo? Hmm? G-Wagon. Brand new customized G-Wagon. Hey. We? Hmm? We? But I don't know. Nimekuwa kwa hiyo live, nimewatch the whole thing venye ime go down. I feel good for the baby girl, eh? Saa ingine ni poa kukuwa na hiyo baby girl treatment ni poa. Hakuna dem mwenye hawezi taka kuona mse wake ni kama amefika point yenye huo mse anakupenda more than venye anajipenda. Unajua, he's not busy buying himself cars, big cars. He's busy buying for his woman big cars. Eh? Goals, big cars. Find your man, find yourself a man like that one.
Wadau, nyinyi hamuoni venye kunaenda hivi? Bahati atakuja kugift Diana the world, atamgift dunia mzima. Tutaamka tu siku moja asubuhi tuambue Diana ndiye ako na title deed ya hii dunia. Sasa sisi wengine tutaenda wapi? Ama watatu adoption, ni adoption, watatu adopt. Jue God, if I am a cow, take me back to the shed. Hey, lakini Bahati amejituma guys. Design yenye nimefuatilia hizo anniversary gifts, hata mtu anaweza dhani eti ni mimi na giftiwa.
Hizi surprise za Bahati nazo zimetosha. Bahati bana, nataka Diana alie kila siku. Diana akiamka anapigishwa luku, anapelekwa kwa park, kuna nyasi. Surprise! We Bahati anafanya sisi wanaume tunakaa failures bana. Bahati anatuwekea standards. Mimi naona very soon Bahati ata surprise Diana na Ruto. Ataambia Diana funga macho. Diana akifunga hivi macho, Kasongo ye ye ye. Ah, Baha unakam sana Baha. We as men during men's conference we did not agree hivyo. Wewe una leak information, wewe una set standard juu, unafanya sisi tunaonekana watu washenzi sana wenye wahitajiki kwa hii community. Baha, mm-mm. Ni Bahati, Bahati.
Hebu ambieni Diana na Bahati wache kutupatia pressure bana. Yaani hao watu wanatufanya sisi wanaume tunaonekana we are not working hard for our ladies. Mara nyumba. Iko sijui na apartment ngapi, sijui iko na nyumba ngapi. Mara wameenda dinner amepatiwa sijui pesa ngapi. Pesa zimefungwa na blada ziko hapo tu juu ya meza. Mara anamnunulia gari ya pink. Pink! Gari ya pink unataka kutembea nayo wapi lakini? Gari ya pink. Ah, lakini Bahati jamani, unafanya sisi wanaume tuonekane sijui, hmm? We are not working hard bwana. Hey, hey, jamani. Hey.
Acha nikuambie Bansi, Diana is working hard. Wewe unaona vile kushoot vlog ni hard?
Haki ya nani? We, ngoja. Uliona nini? Akishukishwa kwa jet. Uliona?
Eh. Kai. Kai. He? Blessing. Thank you dear, thank you. Yeah? Alafu we uko hapo unashukishwa kwa nduthi.
We, hey, we, Lens, my friend. Lens. Inaitwa Lena. Hey. We?
Chali yake akae mbele, yeye akae nyuma, aanguke na huko. Chali yake ajali. Yaani wewe chali yako ajali.
Oh my God.
Yaani chali yako ajali.
Yeye anashikilia, ona, yeye anashikilia bwana hapo mbele hivi.
Na ni kwa nduthi, ni kwa nduthi ujue.
Anamshikilia hivi.
Yaani huyo
Ai, Jesus.
he deserve it. He deserve.
Hey. Hey.
Huyo Banzi chekesha.
But that woman is working hard. Acha nikuambie basi.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.